Cha maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI kimepungua kutoka 150,000 hadi kufikia 70,000, na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya TACAIDS, ambapo kushuka kwa kiwango hicho kumechangiwa na wananchi kuwa na uelewa juu ya masuala ya ugonjwa wa UKIMWI. Lakini licha ya kupungua kwa kiwango hicho, kuna baadhi ya mikoa imeendelea kuwa na maambukizi mapya ya ugonjwa huo ukiwemo mkoa wa Njombe.
Hizi kwenye makundi haya ambayo nimesema makundi maalum. Kwanza tuanze na wale wanaotumia dawa za kulevya, wanaojidunga wale sasa wanaojidunga, maana wengine wanavuta, wengine wanakunywa. Kiwango cha maambukizi katika makundi haya ni karibu asilimia 15. Kundi la pili ni wanaume wanaofanya ngono kwa jinsia moja. Hawa nao kiwango chao ni kikubwa, ni asilimia 22, 22.2. Na kundi linaloongoza ni wakina dada wanaofanya biashara ya ngono. Wao kiwango cha maambukizi sasa hivi kiko kwenye asilimia 26. 26 ni karibu mara sita asilimia 5, si ndio? Mara 5.
Aidha, TACAIDS imewataka wananchi kujumuika kila Disemba mosi ili kuweza kujadili njia za kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI.